Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Aprili 14 mwaka 2023, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Angellah Kairuki amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kiasi cha shilingi trilioni 9 bilioni 144 milioni 21 na 696 elfu. Wabunge wameanza kuchangia hoja hiyo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi nami niweze kuchangia hotuba nzuri ya Wizara ya TAMISEMI na niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Niipongeze kwa ujumla serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri wanazozifanya. Pamoja na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna changamoto nyingi. Naomba nianze, nitachangia maeneo matatu lakini naomba nianze na TARURA. Niipongeze sana TARURA kwa kazi nzuri zinazofanywa. Na sisi wananchi tunaotoka mikoa ambayo maeneo mengi ni vijijini, hasa mkoa wa Tabora, maeneo mengi ni vijijini, tunatumia sana barabara za vumbi ambazo TARURA zinafanya kazi. Pamoja na kazi nzuri zinazofanya, lakini bado tuna changamoto kwenye maeneo ya majimbo yetu na wilaya zetu. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano wa maeneo ambayo bado yana changamoto ili serikali iweze kuchukulia hatua katika bajeti hii ambayo tunaenda kuipitisha. Kwa mfano, jimbo la Igalula wilaya ya Uyui. Jimbo hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni jimbo ambalo limekaa vibaya sana, yaani wilaya imekaa vibaya. Lakini vile vile bado kuna changamoto katika wilaya ya kata ya Loya. Kuna daraja ambalo Mheshimiwa Rais mwaka jana 2022 alitoa ahadi pale. Lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jenista jana amesema yeye anahusika sana na ahadi za Mheshimiwa Rais. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri ulichukue hili. Wananchi wa Loya wanateseka ni kama wapo kisiwani, kwa sababu daraja kipindi hiki cha masika na ardhi ile inashika maji kwa muda mrefu, na bahati nzuri kwa mkoa wetu wa Tabora mvua zinanyesha sana, mpaka hivi sasa mvua ni nyingi. Na kuja kukauka ninaweza zikaanza maji yakaanza kupungua kuanzia mwezi wa 8. Wananchi hawa shughuli zao za uchumi ni mpunga. Sasa ule mpunga ambao wameuivisha kuanzia sasa miezi hii ya mavuno, watautoaje kule kwenda kupeleka kwenye maeneo ya kufanyia masoko? Kwa sababu daraja linakuwa limekatika, watu wako visiwani. Sasa kuna kijiji ambacho kiko kwenye hiyo hiyo kata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Ndio taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri ambaye anaendelea kutoa dada yangu hapa, amezugusia katika jimbo la Igalula. Ni kweli Mheshimiwa Rais alifika tarehe 17 mwezi wa 5 na akatoa maelekezo Wizara ya Ujenzi ianze kujenga daraja la Loya. Nataka nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Rais, ahadi hiyo imeanza kutekelezeka, lakini walianza kufanya mchakato, lakini mchakato huo kwa sasa umesimama. Niombe serikali waendelee kusukuma kwa sababu maafa yanaendelea. Asante.
Mheshimiwa Jacqueline Kaenja, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Venant Protas.
Naomba niipokee Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Katika hiyo hiyo kata kuna kijiji, hiyo kata imebahatika kuwa na kituo cha afya, lakini kuna kijiji ambacho kinaitwa Mwamabona. Kutoka kwenda kupata huduma za afya na za maendeleo ya jamii kwa ajili ya kijiji chao ni changamoto, hawana mahusiano kwa sababu pale kuna mto ambao kuvuka tumeshapata hasara ya wananchi ambao wameshafariki katika mto ule. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iweke nguvu ya kuhakikisha daraja lile linatengenezwa, na kata ile ina wananchi wengi karibia 38,000. Kwa hiyo tukihakikisha daraja hilo linatengenezwa, bajeti hii ipeleke nguvu katika lile daraja la kata hiyo ya Loya katika jimbo la Igalula. Lakini bado jimbo hilo hilo ambalo jiografia yake ni mbaya, kuna kata ambazo kufikika kwake ni lazima Mwananchi atoke kwenda Tabora mjini, akiwa Tabora mjini mkoani kurudi kwenye makazi yake ni lazima apite Nzega, Ndala ndio aende kwenye lile eneo. Inakuwa ni mzunguko mrefu sana. Wakati kuna barabara ambayo ingemwezesha kutoka Tabora mjini kuingia jimboni kwake, wilayani kwake yenye kilomita 89 ikitengenezwa kwa kiwango cha changalawe, wananchi wale wataweza kufaidika katika swala zima la uzalishaji wa uchumi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihamie kwenye swala zima la huduma za afya. Tunaendelea kuipongeza serikali kwa kazi nzuri zinazofanya, hasa kuhakikisha wanatuwekea majengo ya vituo vya afya ikiwepo zahanati na vituo vya afya. Lakini vituo vya afya hivi ambavyo ni sera ya afya inayosema zahanati kwa kila kijiji, vituo vya afya kwa kila kata, bado tuna changamoto nyingi ya vifaa tiba ambao wabunge wengi kila tukisimama hapa tunaongelea swala la vifaa tiba. Kwa mfano naweza nikatoa kwa mkoa wangu, bado tuna changamoto hiyo. Unakuta mfano wilaya ya Igunga tumepata vituo vya kutolea huduma 8, katika 8 viwili ni vya vituo vya afya, visita ni zahanati, lakini bado tuna changamoto ya vifaa tiba na wahudumu wa afya. Kwa hiyo tumejenga yale majengo lakini bado hatujawatendea haki hao wananchi. Nilikuwa naomba nishauri serikali, tunapoendelea kukamilisha hii sera ya zahanati kila kijiji na vituo vya afya kwa kila kata, hebu tu focus zaidi kwenye quality wakati tunaenda kuendelea kumaliza quantity. Kwa maana ya kwamba unakuta kuna vijiji vimepangana na jiografia yake viko mashariki pamoja, vijiji kama 4 5 vina zahanati kila kijiji, lakini kila kijiji zahanati hizo 5 mgonjwa anapoenda anaambulia kupata paracetamol na ataambulia kupata labda alu, lakini vipimo hapati kwa sababu vifaa tiba hakuna. Kwa hiyo hebu tupunguze, baada ya kujenga vituo vyote vile vitano ambavyo vimejipanga kwa upande wa mashariki, ikiwa magharibi hakuna hata kituo kimoja, vile vitano ile nguvu tukamilishe kwanza kimoja, tudili kwenye quality service ambayo mtu akienda pale atapata huduma moja kwa moja kuliko mtu anaenda pale huduma hakuna. Lakini vile vile tunaenda kwenye swala la watumishi. Naipongeza wizara, serikali imetoa watumishi 21,200. Bado ni wachache sana. Lakini niombe kwa mkoa wetu wa Tabora ambao bado ni mkubwa, tunaomba watumishi tupate idadi ya kutosha. Kwa mfano, mahitaji yetu kwa sasa hivi ni watumishi tunaohitaji ni watumishi 6,299. Lakini mapungufu tulionao ni watumishi 3,860 sawa na asilimia 30, sawa na asilimia 61. Na waliopo ni 2,439 sawa na asilimia 39. Niombe serikali katika bajeti hii ya watumishi, idadi ya watumishi, basi kwa Tabora tufanye vice versa, ile asilimia 39 ndio yawe mapungufu na 61 iwe ndo mahitaji ambayo tutakuwa nayo. Niombe serikali izingatie hilo. Lakini pia katika hizi ajira muangalie namna nzuri ya kutoa ajira, tupunguze ile michongo, kila maeneo yapate hizo ajira. Ajira zinaenda kwa michongo sana, watu wasiokuwa na mabavu wapate ajira. Mnakuja na swala la kusema tunaangalia intake labda 2019, 18, 20, lakini utakuta kuna watu wameapply wenye hivyo vigezo vya intake ya 19, alafu anaajiriwa mtu wa intake ya 22 ambaye amefanyiwa mchongo. Inakatisha tamaa kwa vijana ambao tumewaomba wajiajiri. Serikali tunaomba mfuate vigezo na masharti ambavyo mmejiwekea. Asante sana. Japo sijamaliza.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline.
Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline Kainja. Naona Mheshimiwa Waziri anatikisa kichwa kuashiria kwamba amepokea taarifa yako ya ajira zile za kujuana.